Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wananchi kuhakikisha wanaitumia misikiti kwa kufanya ibada na taaluma nyingine ili kuleta maslahi mapana kwa ujenzi wa maisha ya dunia na akhera yao. Amesema hayo katika hafla ya ufunguzi wa msikiti wa Ijumaa Chachani, wilaya Chake, mkoa wa Kusini Pemba.
Ni vyema basi tufanye ibada kwa wingi, ni vyema misikiti ijae, na kwa bahati mbaya sana isije mwanzo wa Ramadhani mwisho ikawa mitupu. Kule mwisho kule ndio kuna fadhila zaidi. Tukumbushane hilo kwamba tukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka siku ya mwisho tubaki kwenye misikiti tunafanya ibada. Lakini vile vile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunahitaji kuhurumiana. Yako makundi ndani ya jamii uwezo mdogo, tunahitaji kuwahurumia. Kama hayo makundi niliyoyataja na mengine, wengine hawana tatizo la ulemavu wala uyatima wala ujane, lakini hawana uwezo. Masikini na mafakiri wamo katika jamii zetu. Hawa tuwatizame kwa jicho la huruma. Niwaombe wafanyabiashara, kipindi hichi si cha kupandisha bei za bidhaa. Kipindi hichi ni cha kushusha bei katika kuwahurumia wasiokuwa na uwezo. Kwa hivyo katika hili tuendelee kukumbushana, bei za bidhaa zisipande kwa sababu tu ati Ramadhani imeingia. Hiyo itakuwa ni kwenda kinyume na maagizo ya Mola wetu.
Dr. Mwinyi amesema misikiti ni mahala pekee pa kukutana na kujadili masuala yanayoikabili jamii, ikiwemo kuwasaidia mayatima, wajane na wasiojiweza ili kujenga mustakabali mwema wa maisha na maendeleo yao. Awali mjenzi wa msikiti huo Said Nasr Bopar amesema mbali na ujenzi huo, ameomba rais kumwandalia meli ambayo itachukua mizigo ya wafanyabiashara ikiwemo safari ya sadaka za Ramadhani kutokana na zilizopo kushindwa kukidhi shida ya upatikanaji wa haraka wa chakula kwa wananchi wa Pemba.
Najua hilo. Bahati nzuri niliiagiza shirika letu la meli Zanzibar kwamba tusiachie sekta binafsi peke yake katika kutoa huduma za usafiri, kwa sababu sekta binafsi inapoamua kupandisha bei tutashindwa kukabiliana nalo kama na sisi kama serikali hatuna ushindani. Kwa hivyo tukakubaliana serikalini tununue meli za serikali. Tukafanya kwanza kazi ya kuitengeneza meli ya MV Mapinduzi, imeshapona alhamdulillah. Katika siku za karibuni hivi itaanza safari za Unguja kuja Pemba. Lakini vile vile tumenunua meli mpya mbili hizi za haraka, hizi za mwendo kasi. Shirika la meli limeitengenezesha meli mbili za abiria za mwendo kasi ili tuweze kukabiliana na changamoto ya uhaba wa usafiri au gharama za usafiri. Na alhamdulillah, nashukuru mashirika ya ndege sasa hivi yako mengi. Bado serikali hatuna shirika letu, lakini tuna mpango huo wa kuhakikisha na sisi tunakuwa tuna shirika letu la ndege ili kupunguza gharama na kuongeza usafiri katika visiwa vyetu. Sasa ombi hili ninalipokea, kama tulivyofanya kuongeza meli mbili za mwendo kasi kwa ajili ya abiria. Sasa serikali itatafuta meli ya mizigo ya kuleta kutoka Unguja Pemba au Pemba kwenda Unguja, ili tuondokane na tatizo hili ambalo ni tatizo sugu. Lakini nina matumaini vile vile kwamba kwa sababu sasa hivi kuna ujenzi mkubwa wa bandari yetu ya Mkoani na bandari ya Shumba, nina uhakika hata sekta binafsi wataleta meli zao za mizigo zaidi kuliko hivyo sasa. Sasa hivi tatizo zaidi ni bandari zetu. Insha Allah hili nimelipokea, tutalifanyia kazi ili tuweze kupunguza shida ya usafiri wa mizigo kuja Pemba kutoka maeneo mengine.
Katika risala iliyosomwa na Ustadh Ali Abdallah Nasr, amesema katika kuweka mazingira bora ya ibada na taaluma, msikiti huo unahitaji madrasa itakayokuza maadili mema ya usimamizi wa msikiti kwa vijana, viongozi na waumini wa
Msikiti huu una uwezo wa kusali zaidi ya waumini 2000 kwa wakati mmoja. Una sehemu kusali wanawake, vyoo 13, una chumba cha kamera za usalama CCTV kamera na maghala mawili.
Sisi tunahisi haya ni mafanikio makubwa mno, lakini pamoja na mafanikio haya, msikiti unahitaji kuwa na jamii ya watu walioelimika, ambapo chanzo cha elimu ya Uislamu ni watu kukielewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa sasa msikiti ili ukamilishe ubora wake unahitaji kuwa na madrasa. Kwa hivyo tunafungua milango kwa yeyote anayetaka kuwekeza kwa kufanya biashara na Allah kwa kujenga madrasa.
Ndugu zangu, tunautumia msikiti, tunasali sala za alfajiri kama tulivyo leo humu ndani, basi tuwe hivi. Hakuna sababu kwa nini Ijumaa tujaze msikiti, sala za alfajiri watu hakuna. Kwa hivyo watumiaji tuna dhima ya kutumia misikiti hii. Ndugu zangu, watumiaji pia haishii kwenye matumizi ya kusali tu. Misikiti ni nyumba za ibada, na ibada si sala peke yake. Sala ni ibada, lakini ili uweze kusali lazima vijana wetu wakijue kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuna dhima ya kuhakikisha vijana wetu wanasoma Qur'ani, wanaijua vyema. Sisi wenyewe tuisome Qur'ani, tuijue vyema. Hayo yanaweza kufanyika ndani ya misikiti kabla madrasa yetu haijaja kama tulivyoombwa hapa. Lakini pia kuna masuala ya kijamii yanatakiwa yajadiliwe ndani ya misikiti. Kwa sisi watumiaji ni matunzo. Ndugu zangu, msikiti leo tunauona huu uliko mzuri, huu unahitaji kutunzwa. Tusipohakikisha unasafishwa, hautakuwa hivi baada ya miaka 5. Taa zitakuwa haziwaki, mafeni hayazunguki, mifereji kule itakuwa ishaharibika. Unataka matunzo. Huo ni wajibu wa waumini sote kwa umoja wetu. Tuwe tuna mfuko maalum kwa ajili ya usafi, kwa ajili ya rangi, kwa ajili ya kubadilisha taa, kwa ajili ya kuwalipa maimamu wetu na ustadhi wanaofundisha vijana wetu. Huwezi kumtegemea mtu wa kusalisha sala tano halafu bado awe na kazi nyingine ya kufanya kujiingizia kipato. Tuna wajibu wa kuhakikisha hawa kusalisha sala tano, maana mara zote wako hapa, tuwasaidie kuwapa uwezo wa kuishi, na jukumu hilo ni la waumini. Ndugu zangu, watumiaji ndio sisi, tuhakikishe hayo tunayatekeleza ili msikiti wetu huu udumu kwa uzuri wake, lakini na shughuli zinazokusudiwa ziweze kufanyika vizuri zaidi kama ambavyo.
Naye naibu mufti kwa niaba ya mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi amewataka viongozi wa msikiti wa Chachani kuwa na subira katika mambo yanayorudisha nyuma utendaji wa shughuli za msikiti huo na kwamba kila hatua wazielekeze kwa ofisi ya mufti kutafuta.
Katika salamu ambazo amenipa Mheshimiwa Mufti Mkuu, subra tumeifanya na tunaendelea nayo. Anatuomba chochote kile kitakachofanywa katika msikiti huu uje ushauri katika ofisi ya Mufti kwanza, ndiyo kiendelee kufanywa katika msikiti huu. Na taarifa zenu ambazo mmezileta kupitia ofisi ya Mufti Pemba na kupitia ofisi ya Mufti Unguja, zote zimefika na zote atazifanyia kazi. Kuna mambo tu yalikuwa yamepinga kidogo, lakini zote zitafanyiwa kazi. Kwa hivyo anakuombeni subra, subra, subra. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.